Mheshimiwa Nape, usikubali wewe kama waandishi ambavyo wana imani na wewe na umewapongeza kwa kazi nzuri wanaoifanya, huu muhimili usionekane tu upo upo, upewe heshima yake. Waandishi wapewe hadhi yao kwa kazi kubwa wanaoifanya kuwahabarisha Watanzania. Yaani leo mwandishi ategemee source kumpa chochote, sio kwamba anapenda. Mwandishi anategemea, anatakiwa alipwe na chombo chake vizuri. Akiamua kufanya investigation story kwa maslahi ya nchi, awe na uwezo huo, asiwe mnyonge. Mheshimiwa Nape, kuna waandishi wengine wanadai vyombo vyao milioni 100, milioni 200, milioni 300 hawalipwi, lakini wapo wasikii wakinung'unika, wapo humu wanatuandika, wapo humu wanapeleka ujumbe kwa Watanzania nchi yao inafanya nini kwa kinyongo, lakini hawawezi kukaa nyumbani, wana familia, lazima watoke wakafanye kazi, labda huko wataonana na watu wenye nia njema. Hii kazi si ya kujitolea, hii ni kazi kama wakili, hii ni kazi kama daktari, hii ni kazi kama mwalimu. Wanahitaji wapate malipo yao waandishi. Lakini nitambue kazi nzuri inayofanywa na vyombo vya habari na ubunifu pia kwa baadhi ya TV na radio ikiongozwa pale na mdogo wangu Diamond Wasafi, wanafanya kazi nzuri kupitia kipindi chao cha Good Morning, kipindi cha michezo, lakini Global Online kipindi cha Front Page wanafanya vizuri. Kuna kipindi cha TV cha 360 Clouds, Jahazi na Amplifier kinachoongozwa na Millard Hayo. Tunasema hayo kwa ajili ya kuwapa fursa wengine waweze kufanya vizuri.